Pananuka.
Unasema sisi twiga tunanuka?
Ah, hapana, samahani sana Uncle T. Nafikiri harufu mbaya ni kwa sababu ya uchafu wote huo.
He, umenipiga toto tembo.
Sio mimi.
Inaonekana wale binadamu wameanza kusahau tena kuweka mazingira safi. Inabidi tuwafundishe kusafisha.
Tuwafundishe kusafisha.
Ehe, leo ni Jumamosi, siku ya kuogelea.
Wafanyakazi wetu wamegoma kufanya usafi leo. Wanasema watu wanawadharau na hawathamini kabisa kazi zao.
Lakini wanafanya kazi ya muhimu sana. Natamani watu wangejua.
Shikamoo baba na mama.
Marahaba mwanangu, leo ni siku ya kuogelea eh?
Leo nitaogelea mpaka nichoke.
Da, watu wa taka na usafi wako wapi jamani?
Nyie binadamu mnategemea watu wengine wawafanyie usafi. Sisi wanyama wa msituni tunafanya wenyewe.
Mimi siwezi kufanya kazi hiyo.
Hapana, ni kazi muhimu sana. Maana huwezi kuishi mazingira safi na salama bila kufanya usafi.
Ah, taka zinanuka na mende na minyoo.
Kama kila mtu angefanya usafi mara kwa mara, usingekuwa mwingi hivi.
Jamani, leo ni siku gani?
Si Jumamosi? Ah, siku ya kuogelea.
Yeah! Yeah!
Yeah!
Wayo, wayo!
Yeah! Woo!
Ah, taka hizi sio za kwangu Baraka. Wewe ndiyo unayependa kunywa juisi. Koba, usiseme tu kwamba unataka kutupa. Umeona taka zimejaa na zinanuka.
Yeah! Yeah!
Hooray! Yay!
Jumamosi ni siku ya kuogelea.
Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili.
Ogelea, ogelea, piga mbizi. Ogelea, ogelea, piga mbizi.
Ah, siku ya kuogelea.
Ogelea, ogelea, piga mbizi. Ogelea, ogelea, piga.
Ah, Kiduchu umekuja? Nasikitika leo huwezi kuogelea.
Baba, unafanya nini hapa?
Sinafanya kazi.
Baba, rafiki zangu wanakuja kuogelea.
Usijali Kiduchu, nitawaelezea kuhusu kinyesi.
Hapana, hamna haja ya kuelezea.
Hiyo ni moja ya kazi zangu, lazima nifanye, ni muhimu kwa jamii.
Baba,
Usijali. Haya, ngoja niende kuchukua vifaa vyangu, nitarudi sasa hivi.
Piga mbizi, ogelea, ogelea, piga mbizi. Jumamosi, Jumamosi, piga mbizi. Jumamosi, Jumamosi, ogelea.
Ulikuwa unaongea na nani Kiduchu?
Nani? Ah, mimi nilikuwa naongea mwenyewe tu.
Marufuku kuogelea.
Ha? Marufuku kuogelea?
Ah, hii nini tena?
Amani, unaona hasara ya kuto kusafisha mazingira yenu.
Ina maana takataka za mtaani ziko kwenye haya maji.
Haya jamani, maji machafu, kila mtu aende kwao.
Kiduchu, lazima tuogelee, leo siku ya kuogelea.
Sio tena maji machafu jamani, twendeni, twendeni.
Tusipofanya usafi Jumamosi, haitakuwa siku ya kuogelea tena, itakuwa Jumamosi ya kukaa nyumbani.
Tunaweza kufanya usafi, lakini bado tukashindwa kuogelea.
Kivipi?
Kama maji yana sumu je?
Kibena, usichekeshe walionuna. Maji yatakuwaje na sumu?
Mimi naona maji hayawezi kuwa na rangi ya kahawia kisa tu takataka.
Jamani, hebu fikirieni vizuri.
Ehe, una wazo zuri zaidi?
Ndiyo. Unajua nani anapenda kujificha kwenye maji ya kahawia? Utamuona anakuja mpaka mamba ya kokotoa.
Hapana, lazima kutakuwa na sumu.
Hapana, taka zimeingia kwenye maji.
Niamini mimi, ni mamba ya kokotoa. Ehe.
Ah, wote mna mawazo mazuri. Aya, nendeni mkatafute ushahidi. Nendeni. Nendeni. Ah, baba.
Unaona, kufanya usafi ni raha.
Ehe, raha sana.
Usafi, usafi ni raha sana, ni kazi ya kila mmoja. Weka mazingira safi, wote tungejali.
Ah, taratibu.
Hey, yupo hai?
Si unaona nipo hai? Hii samadi haijizungushi yenyewe.
Dingi?
Ndiyo mimi Bwana Dingi, nimefurahi kukufahamu. Na hawa ni rafiki zangu Minyoo Maridadi.
Lakini ninyi ni wachafu.
Sisi kama sisi sio wachafu, tunachafuka tu kwa sababu kazi yetu ni kusafisha misitu. Labda kazi itakuchafua ili mazingira yawe safi. Ehe, tusafishe. Ehe. Usiwadharau wafanya usafi, wanasafisha kwa ajili ya wewe na mimi. Tunasafisha, ehe, tunasafisha, ehe. Nasukuma samadi ili isisumbue, ni cha muhimu sana kweli, usafi tuufanye. Tusafishe, ehe, tusafishe, ehe. Bora tuchafuke, mazingira yawe safi.
Kuweka mazingira safi na kurudisha Jumamosi siku ya kuogelea. Safi!
Oh, una shida gani?
Oh, nauma sana.
Ah, ni haya mapovu na sabuni zote hizi zinanifanya najisikia vibaya.
Nenda nyumbani ukapumzike, eh?
Lakini hapa ndo nyumbani kwetu.
Sasa haya mapovu yametoka wapi?
Asante.
Msiwe na wasiwasi, nitawasaidia. Subirini! Samaki! Sabuni! Samanini, lakini samaki wanaumwa.
Maskini samaki. Oh, tuwape uji.
Sidhani kama wanakunywa uji, lakini najua namna tunavyoweza kuwasaidia.
Kivipi Kibena?
Tukifua kwenye maji, sabuni inawafanya waumwe.
Kwa hiyo inabidi tuache.
Tutafuaje nguo kama hatuwezi kuutumia mto?
Tukifua mtoni tunafanya samaki waumwe na sabuni. Chota maji ndoni, nenda kapembeni na fua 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 fueni. Kisha mwaga maji pale pembeni yasiingie tena mtoni. Tuwalinde samaki na tulinde maji, tuishi pamoja kwa amani.
Jumamosi siku ya kuogelea imerudi tena.
Oh, jamani.
Ah, bado.
Lakini tulisafisha msituni. Kwa nini maji bado machafu?
Na mimi nilijua nikitoa sumu kwenye maji, bwawa litakuwa safi.
Kwa sababu utang'atwa na mamba ya kokotoa. Lakini msiogope, mimi nitamkamata. Na wote mtanishukuru kwa kufanya siku ya Jumamosi kuwa siku ya kuogelea tena. Na sasa tumsubiri.
Shh, Kibena. Njaa inauma Baraka.
Yes, nilisema kuna mamba.
Mamba amesimama wima kama binadamu.
Ah, mama!
Baba Kiduchu,
Baba Kiduchu,
Unafanya nini hapa?
Hata mimi najiuliza mnafanya nini hapa?
Tulitaka kumkamata mamba ya kokotoa ili tuweze kuogelea tena.
Hakuna mamba humu ndani. Lakini bado hamwezi kuogelea. Maji yatawafanya muumwe.
yatatufanya tuumwe.
Yatatufanya tuumwe.
Tangi la maji taka lilianza kuvuja.
Tangi la maji taka.
Ni tangi maalum linalokaa chini ardhini. Linakusanya maji taka toka kwenye vyoo vyetu. Kazi yake ni kuzuia maji taka kujichanganya na maji safi yanayotumika kupikia, kufua na hata kuogelea.
Kazi mbaya, lakini inasaidia.
Lakini sasa maji taka yamejichanganya na maji safi ya bwawa, na maji taka yanaleta bakteria wanaosababisha magonjwa kama kipindupindu na homa ya matumbo.
Oh, mimi nilifikiri kwamba maji yanachafuliwa na taka za mjini na msituni. Mimi na Tatu Tembo tumetumia siku nzima kusafisha.
Na mimi nilifikiri sabuni tunayotumia kuoshea vyombo mtoni inaleta sumu kwenye maji. Kwa hiyo niliwasaidia watu kuacha kufua na kuoga mtoni.
Wow, nyie watoto mmefanya kazi kubwa sana. Na kazi mliyofanya ni muhimu sana kwa ajili ya kuweka mazingira yote safi pamoja na vyanzo vya maji.
Baba Kiduchu, tufanye nini ili tangi la maji taka lirudi katika hali yake?
Asante Amani. Ni bora nifanye kazi hiyo na timu yangu. Japo kazi hii inashughulika na uchafu ni muhimu sana. Na sisi tunajua jinsi ya kuifanya kwa usalama. Lakini nyie mnaweza kuhakikisha kuwa kazi yote tuliyofanya haiendi bure. Mnaweza kuhakikisha kuwa kila mtu anatumia choo ili tangi la maji taka lifanye kazi yake. Kama watu wakijisaidia nje, uchafu utaenda moja kwa moja kwenye maji yetu masafi.
Halafu hatutaweza kuogelea.
Haya, twendeni!
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii. Usafi, usafi, twalinda dunia yetu na huo uchafuzi. Usafi, usafi, tulinde dunia yetu na huo uchafuzi. Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii.
Taka ziko za aina mbalimbali, plastiki na glasi zilizo ardhini, karatasi, majani na vitu vilivyooza. Zaleta mende, panya na nzi. Okota takataka, okota takataka.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii.
Sikilizeni jamani, tuongelee kuhusu usafi. Acheni kujisaidia barabarani ovyo. Mnafikiri pale vyoo vimewekwa kwa nini? Tuvitumie, tuvitunze na tuviweke safi. Usisahau kuoga. Kuoga ni muhimu. Nasema hivi, kuoga ni muhimu. Safisha mwili wako kwa maji yaliyo safi. Tujali usafi hata wa mwili wako.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii.
Oh, Kiduchu, nimekutana na rafiki zako.
Oh, kwa hiyo mmejua kuwa baba yangu
Anatunza tangi la maji taka. Baba yako noma. Kwa nini hukutuambia?
kazi ya aibu, lakini
Kufanya kazi ya muhimu haikuaibishi.
Saa zingine inabidi uchafuke kidogo ili uweke vitu safi.
Najivunia kazi yangu Kiduchu, na unajua hilo.
Na wewe inabidi ujivunie kazi ya baba yako.
najivunia wewe baba yangu.
Sasa inabidi nikatengeneze tangi la maji taka, na baada ya wiki chache maji yatakuwa salama tena kuogelea.
Jamani, tubadilishe siku ya Jumamosi iwe siku ya usafi na Jumapili iwe siku ya kuogelea.
Jumapili siku ya kuogelea. Tuogeleeni.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii. Usafi, usafi, twalinda dunia yetu na huo uchafuzi. Usafi, usafi, tulinde dunia yetu na huo uchafuzi. Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii. Taka ziko za aina mbalimbali, plastiki na glasi zilizo ardhini, karatasi, majani na vitu vilivyooza. Zaleta mende, panya na nzi. Okota takataka, okota takataka. Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii.
Sikilizeni jamani, tuongelee kuhusu usafi. Acheni kujisaidia barabarani ovyo. Mnafikiri pale vyoo vimewekwa kwa nini? Tuvitumie, tuvitunze na tuviweke safi. Usisahau kuoga. Kuoga ni muhimu. Nasema hivi, kuoga ni muhimu. Safisha mwili wako kwa maji yaliyo safi. Tujali usafi hata wa mwili wako.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii.
Hisabati, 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 hisabati naipenda, hisabati, hisabati ni mikakati yetu, hisabati, nyumba yako imara, hisabati, hisabati, rasilimali zetu kugawana, hisabati.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu. Ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.